DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa majina naitwa Studa Nselo, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni. Siku hii ya leo naenda kuongelea makao ya kuwalea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Makao ni sehemu salama ambayo mtoto au watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi wanawekwa kwa ajili ya kupata malezi, matunzo na maendeleo ya watoto. Na wanapokuwa kwenye yale makao, watoto wanapata basic needs zote ikiwepo malazi, mavazi, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za ulinzi na usalama wa mtoto. Makao haya yameanzishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho 2019, lakini kanuni zake za mwaka 2012. Kwenye kanuni imeelekeza makao ya watoto yanatakiwa yaanzishwe kwa ajili ya kupokea watoto ambao wanahitaji malezi, matunzo na ulinzi na usalama. Ni wale watoto ambao wanapelekwa kwenye watoto wanaopelekwa kwenye makao ni wale watoto ambao tumekosa alternative ya kuwalea, basi wale watoto wanapelekwa kwenye makao. Kwa maana gani? Wale watoto tumekosa wazazi, tumekosa walezi, tumekosa ndugu, tumekosa jamii ambayo inaweza kuwalea wale watoto. Hivyo tunawachukua na kuwapeleka kwenye makao kwa hifadhi ya muda ili waweze kupata basic need katika makao. Lakini haya makao yanaanzishwa kama nilivyosema kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Watoto wakiwa pale makaoni wanapata huduma zote za msingi kama ambavyo watoto walioko kwenye familia wanapata zile huduma. Lakini pia ni watoto gani ambao wanawekwa kwenye makao? Watoto wanaopelekwa kwenye makao ni watoto yatima, watoto waliopotezana na wazazi wao, watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani pale tunapowarescue na kuwapeleka kwenye makao, lakini pia watoto wanaolelewa na wazee wakongwe na wale watoto ambao wamekosa mtu wa kuwalea, na watoto wa aina hiyo wanapelekwa kwenye makao. Lakini hawa watoto wanapelekwa kwa hifadhi ya muda wakati maafisa ustawi wa jamii wanaendelea kufanya assessment na investigation ili kujua ndugu au walezi au wazazi wa mtoto X aliyepelekwa kwenye makao anapatikana wapi, anafanya nini, anafanya shughuli gani, ili aweze kuunganishwa na familia yake. Kwa hiyo nani anayepeleka hao watoto kwenye makao? Kwa mujibu wa sheria, anayepeleka mtoto kwenye makao ni afisa ustawi wa jamii wa eneo husika, baada ya kujiridhisha kwamba huyu mtoto hana mtu wa kumlea, hivyo anatakiwa kwa ajili ya ulinzi na usalama wake, basi nimpeleke kwenye makao. Anampeleka kwenye makao kwa muda wakati anaendelea kufanya investigation au kufanya tathmini na ufuatiliaji ili aweze kujua wazazi wa huyu mtoto wanapatikana wapi, wanafanya nini, na mwisho wa siku uwezo wao ukoje, ili waweze kuunganishwa na familia zao. Sasa kwa nini tunasema makao ni mahali pa muda kwa hawa watoto? Ni kwa sababu tunatamani watoto wote walelewe ngazi ya jamii, walelewe ngazi ya familia. Kama baba na mama wamefariki, basi ndugu wachukue jukumu la kulea wale watoto. Kama ndugu hakuna, basi jamii husika ama kijiji husika kichukue jukumu la kulea wale watoto, ili wale watoto wajifunze kwanza mila na desturi za pale nyumbani au kijiji husika ama eneo husika, lakini waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini mwisho wa siku wakue na kukubalika kwenye jamii. Kwa hiyo hatupendelei sana watoto kukaa kwenye makao, na ndio maana tunasema makao Ni last resort, baada ya kuona hakuna alternative nyingine ya huyu mtoto kukaa na anahitaji ulinzi na usalama, basi tunamweka kwenye makao. Lakini bado tunapomweka pale kwenye makao, tunaendelea kufuatilia kama ana ndugu, ana wazazi, ana pale kwenye jamii husika kuna mtu yote anayeweza kumwangalia, kutoa uangalizi kwa huyo mtoto, basi tunampeleka sehemu husika kwa nia nzuri tu huyu mtoto akajifunze na kukua katika maadili ya kabila lake au eneo husika alilotokea. Lakini pia katika haya makao yanaendeshwa, nimesema kama nilivyosema, yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Mule kwenye sheria imeelekeza huduma gani ambazo watoto wanatakiwa wapewe, lakini pia kuwe na kamati ambayo inaangalia huduma zinazotolewa kwenye makao. Na mtoto anapofika kwenye makao anapokelewa, anatengenezewa mpango wa huduma. Na ndio maana tunaona watoto wengi ambao wako kwenye makao wanapelekwa shule, wanatibiwa, wanapewa chakula, lakini na huduma za ulinzi na usalama zinatolewa. Baada ya kupokelewa kwenye makao, anatengenezewa mpango wa huduma kipindi chote atakachokuwepo pale kwenye makao. Kwa hiyo wale watoto wanaokaa pale wote wana mafaili, na kila mtoto ana faili lake na taarifa ambazo zimejaa kuhusiana na huyo mtoto, kuanzia huduma ya afya, alipotolewa, alipopokelewa, na mwisho wa siku ndugu zake wako wapi na namna gani ya kufikisha kwa ndugu zake. Kwa hiyo naweza kusema pia niwapongeze maafisa ustawi wa jamii kwa kazi kubwa wanaoifanya hasa kwa ajili ya kulinda watoto, kwa ajili ya kutoa ulinzi na usalama kwa watoto na kuhakikisha watoto wanakaa mahali salama, wakiwepo kwenye makao. Lakini pia niwapongeze wamiliki na walezi wa makao wanaotoa huduma kwa hawa watoto, kwa sababu bila wamiliki wa makao kuanzisha makao, manake tungekuwa na watoto wengi ambao wako mtaani, lakini pia tungekuwa na watoto wengi wanaofanyiwa vitendo vya ukatili, kwa sababu wangekuwa hawana makazi, wanazurura tu barabarani. Hivyo ni wapongeze wamiliki wa makao kwa kupata moyo wa kuanzisha makao ili kuweza kuwasaidia hawa watoto. Lakini pia niwapongeze maafisa ustawi wa jamii ambao wanajitoa hasa katika kufanya kazi na watoto na kuhakikisha watoto wanakuwa sehemu salama kwa ajili ya usalama wao.